Yes, mambo vipi? Kumekuwa na mjadala mkubwa sana kuhusu nani beki bora kwa sasa kwenye ligi yetu ya NBC. Beki bora tunazungumzia kwa mchezaji wa ndani. Kumekuwa na mjadala mkubwa ambao umeendelea leo, watu wengi wamechambua kwa mitandaoni, wengi wamechambua mtandaoni. Kwa upande wangu mimi naweza kusema, ukiniambia kwa sasa beki bora kwenye ligi yetu NBC ambaye mchezaji wa ndani ya nchi, kwangu mimi IBRAHIM BACCA. IBRAHIM BACCA kwangu mimi naamini 100% I deserve kuwa coach, nani, kuwa beki bora kwenye ligi yetu. Na kwa upande wangu mimi nimeenda mbali zaidi kwamba sio tu kwa mchezaji wa ndani, hata hao mabeki wengine wanaosajiliwa kwenye timu zingine, nasema bado sijamwona kumfikia IBRAHIM BACCA. Unajua IBRAHIM BACCA ana sifa ambazo beki bora yoyote mkubwa hizo anazo. Moja, kutumia akili kwanza. Unajua yote ya yote, ili uwe beki bora kwanza inabidi uwe na akili kubwa. Yaani ili uwe beki bora, akili kitu cha kwanza. Kitu cha pili, ili uwe beki bora ujue jinsi gani ya kudefend, ya kukaba. Kitu kingine, ili uwe beki bora uwe na spidi. Na kitu kingine, ili uwe beki bora uwe unaweza kuanzisha mashambulizi. Msimu uliopita tu IBRAHIM BACCA kafunga goli isiyopungua 5. Unaweza ukaona alikuwa na mchango wa kiasi gani. Na huyo ni beki namba 5 sasa. Unaweza ukakuta kina Virgil van Dijk pale Liverpool wakacheza msimu mzima asiwe mtu na goli au akawa na goli moja. Lakini IBRAHIM BACCA hapa katoka na goli 5. Unaweza ukaona kwamba anasaidia kwenye kukaba, anasaidia kwenye kuanzisha mashambulizi, anasaidia mpaka kwenye kufunga. Kwa upande wangu mimi IBRAHIM BACCA ana deserve kwa nani beki bora. Na hiyo sio tu kwa wachezaji wa ndani, hata wachezaji wa nje. Sijaona kama IBRAHIM BACCA. Labda tusubiri msimu huu mpya unaoanza tuone beki gani atajitokeza na kukompete na IBRAHIM BACCA. Lakini kwa sasa hivi IBRAHIM BACCA ndiye beki bora. Ndiye beki bora. Yes, watu wengine wanaweza wakasema kwamba alikuwa anasaidiwa sana viungo wa kabaji nini. Sifa ya beki namba 5 kuhakikisha beki namba 4, namba 3, namba 2, kiungo namba 6 wawe makini kwenye kukaba. Unakuwa kama leader. IBRAHIM BACCA kaweza hivyo na kufanya kiwango chake au viwango vya wachezaji zake kuwa bora. Kwa nini? Maelekezo ya IBRAHIM BACCA ndio yanapelekea hayo yote. Kwa maana huwezi kumwacha tu IBRAHIM BACCA kusema sio beki bora. Kwa upande wangu mimi IBRAHIM BACCA mpaka leo hii, kwa sababu ligi haijaanza, mpaka leo hii beki bora IBRAHIM BACCA. Yes. Wapo wanaojitahidi, hatuwakatishi tamaa, wapo wengi, lakini IBRAHIM BACCA top. Top amejitahidi kwa level mpaka sasa hivi alipofikia. Usajili wake yeye mpaka sasa hivi kashachukua makombe mara 4 mfululizo, mara 3 kama sijakosea mfululizo. Na imekuwa backline ya Yanga inasifika kwa defense. Wanaruhusu magoli machache. Kwa maana hiyo kwangu mimi nasema IBRAHIM BACCA ana deserve kuwa beki bora kwenye ligi yetu, kwenye taifa letu. Ukimpinga pinga, lakini huyu mwamba Yuko vizuri na ana uwezo mkubwa, na hiyo tuzo ya beki bora kama inatoka apewe tu, anastahili, anastahili pakubwa sana kwa uwezo wake uwanjani, ana deserve. IBRAHIM BACCA mwamba ana deserve kuwa beki bora.